Tegemea sana kilimo, kilimo ambacho ni kilimo cha kutegemea mvua za masika. Kwa bahati mbaya sana, hali halisi mnaiona iliyokuwepo hivi sasa, jua linawaka, na vile vile wazee wetu wanasema kwamba ukame uliokuwepo, sawa, ukame upo, lakini asilimia kubwa wanasema kwamba unachangiwa na hivi visima ambavyo tulikuwa navyo hapa kwa majirani. Hivi sasa mheshimiwa, kama itifaki itakuruhusu tukutembele katika visima vyetu vya mashimo ambavyo vipo jirani ya hivi visima ambavyo tunavitumia, vimekauka kabisa mheshimiwa, hatuna maji. La kwanza. La pili, katika swala zima la chakula, hapa maji ya kunywa, kuhusu chakula mheshimiwa, kuhusu chakula ndio tutakuwa hatuna kabisa, kwa sababu maeneo yetu ambayo tunategemea kwa kilimo hayakai tena maji hivi sasa. Ukame umetutawala mheshimiwa, tuangalie kwa jicho la huruma wananchi wako ambao tuna shehia tatu, shehia ya Kizimbani, Bumbwisudi na Miwani. Tupo katika hali ngumu ya kilimo.
Lakini sisi ndio akina mama ni hapa ni wakubwa wa kusini, lakini sisi mpaka sasa hivi kisima kinafanya kazi, lakini sisi maeneo ya kwetu hatupati maji. Visima maji vinapeleka maeneo mengine, lakini Bumbwisudi hatupatii maji ya visima hivi. Sisi tunatumia visima vya kuvuta mpaka sasa hivi. Tuna tabu ya maji sana kina mama. Sisi ndio wakazi wa hapa. Kwa hiyo tunaomba eneo la sela kwetu. Visima viko eneo la kwetu, lakini maji mbona yanapelekwa maeneo mengine Bumbwisudi, sisi hatupati eneo la kwetu? Mpaka sasa tuna tabu sana kina mama ya maji. Na tunahangaika, tunatumia visima vya kuvuta na maji hamna maeneo ya kwetu. Tunafuata maji sasa hivi katika eneo la barabarani kunaitwa ni branch ya kwetu kule ni Bumbwisudi. Ndio tukachukue maji ya kunywa. Eneo la kwetu hakuna maji. Mpaka sasa hivi tuna tabu.
Tatizo lililotokea kwenye mtandao wa maji ambao umepelekea kukosekana maji mjini kwa muda nadhani takriban siku 4 sasa. Na nimekuja kujionea mimi mwenyewe, ulikuwa ni ule mtambo wa kutoa hewa haukuwa unafanya kazi, kwa hiyo hewa ikawa nyingi ikafumua katika maungio ya mabomba. Tunawashukuru mafundi wa ZAWA wamesharekebisha maeneo mawili na ule mtambo wa kutoa hewa usharekebishwa, kwamba sasa kuna kila sababu ya mfumo kurudi kufanya kazi kama kawaida. Lakini inapokwisha changamoto moja inakuja nyingine. Sasa hivi tuko kwenye kisima hichi, tumeambiwa kumepatikana shoti ya umeme, kwa hiyo kisima hichi nacho sasa hakifanyi kazi. Lakini tulielezwa kwamba eneo lote hili lina visima 7. Kati ya 7, 4 vilikuwa vina pump, 3 havina pump. Lakini wakiviwasha vyote vinne, ile nguvu ya maji wakati mwingine inafumua haya mabomba. Kwa hiyo wameamua kuwasha taratibu, kimoja na hiki kilikuwa cha pili, wataongeza cha tatu mpaka cha 4. Kwa hivyo nadhani sasa hivi kwa sababu ya changamoto hizi, basi watawasha zile pampu ambazo zipo katika maeneo mengine. Kwa tuna visima 7 na naagiza kwamba kisima kimoja badala ya kupeleka mjini, sasa tutengeneze mfumo wa eneo hili kwamba shehia zenu hizi 3 zipate maji. Mna haki kabisa ya kulalamika kwamba maji yanatoka kwenu yanakwenda mjini, hapa kwenu hakuna maji. Ni sawasawa na umeme unaopita juu unaenda kijiji cha pili kule, hawa unaopita juu yao hawapati, inakuwa kwa kweli haina maana. Kwa hivyo tumeshatoa maagizo kwamba maadamu visima hivi sasa ni vingi, 7, 4 tu vinatumika kwa wakati mmoja, kwa sababu ukiwasha vyote 7 huenda ile nguvu ikawa kubwa sana. Basi kwa nini angalau kimoja kwa kuanzia kisitumike kutoa maji kwa shehia zilizoko hapa, hizi shehia 3? Kwa hivyo mimi nikupeni moyo kwamba pampu zimefika, zitafungwa na maeneo yenu, shehia zenu 3 za Miwani, Kizimbani na Bumbwisudi nazo ziweze kupata maji, kwa sababu tunatambua kiangazi hiki visima vyenu vifupi vitakuwa haviwezi kutoa maji kabisa. Kwa hivyo nikupeni pole kwa hali hii, na kwa bahati mbaya sana mradi huu toka unatengenezwa haukuzingatia kwamba eneo mnaloenda kuchimba hivyo visima kuna na watu wanakaa watahitaji maji.
Sasa hivi kwa kuliona hii hali tumetoa agizo hilo kwamba na nyinyi mpatiwe maji. Dada yangu aliyozungumzia barabara na umeme, nimesikia kilio chenu, na sasa hivi tunayo miradi ya barabara na miradi ya umeme kama nilivyokuwa nimezungumza siku si nyingi zilizopita. Tutajitahidi kuhakikisha kwamba na barabara zenu hapa pamoja na vijiji vyenu viweze kupata umeme ili tuondoe kero hii. Maana nyinyi mko karibu na mjini kabisa, hakuna sababu kwa nini huduma hizo hapa zisiwepo. Kwa hivyo ndugu zangu, naomba ustahimilivu wenu. Najua miaka mingi mmestahamili, lakini inshallah hivi karibuni changamoto zenu tutaweza kuzitatua. Nimalizie kwa kueleza, kwa kuambia watendaji wa ZAWA, tatizo tuliokuwa nalo ni kubwa, tatizo linalokosesha mji mzima maji. Lazima tufanye kwa haraka, tusifanye kikawaida. Niwapongeze kwamba sasa hivi wameshaweza kutatua tatizo lilokuweko hapa, mabomba mawili hapa hapa na Kianga wameshayatengeneza. Ni matumaini yetu kwamba sasa tutaweza kupata maji, ikizingatiwa kwamba na pampu nyingine zitaongezwa kule mjini ili kulijaza lile tangi la Saateni kwa haraka zaidi. Lakini wakati tunafanya hayo, basi tekelezeni na haya tulioahidi hapa kwamba shehia tatu hizi zipate maji katika visima 7 vya hapa. Pampu zishafika, basi angalau kisima kimoja kitoe maji kwa maeneo haya ili wananchi nao waweze kunufaika. Yale ya barabara na umeme tutazungumza na wahusika, lakini tulioko hapa leo kwa sababu tumekuja kwa shughuli ya maji, ZAWA ndo wako hapa, wamenisikia na watatekeleza.